Hujambo na karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni April 2 na kichwa cha somo kinasema rafiki wa mwenye dhambi. Mithali 18 fungu la 24 ndilo fungu letu kuu na limeandikwa, mtu aliye na marafiki lazima ajionyeshe mwenyewe kuwa rafiki, lakini yuko rafiki aambatanaye na mtu kuliko ndugu. Yesu ni rafiki wa wenye dhambi. Daima moyo wake u wazi, ukiguswa daima na huzuni za mwanadamu. Anayo mamlaka yote ya mbinguni na duniani kote. Katika nafsi ya Yesu tunamwona Mungu wa milele akijishughulisha na shughuli ya rehema isiyo na ukomo kwa mwanadamu aliyeanguka. Yesu Kristo alikuja katika ulimwengu huu ili kuonesha kwamba kwa kupokea nguvu kutoka juu, mwanadamu anaweza kuishi maisha yaliyo safi. Angeweza kumwambia yeye ampendaye, nifuate mimi, na yeye aliyeitwa huamka na kumfuata yeye. Uchawi wa wachawi wa ulimwengu ulivunjwa kwa mvumo wa sauti yake. Roho ya ulafi na tamaa ya makuu vilitoweka mioyoni, na watu waliinuka, walikombolewa ili kumfuata Mwokozi. Hakumpita mtu kama asiyefaa kitu, bali alitafuta kutumia tiba ya uponyaji kwa kila nafsi. Alijaribu kuwatia moyo kwa tumaini wale waliokuwa wakali na wasio na matumaini. Aliweka mbele yao uthibitisho kwamba wangeweza kuwa watu wasio na lawama na wasio na madhara, wakipata tabia ambayo ingewadhihirisha kuwa wana wa Mungu. Mara nyingi alikutana na wale ambao walikuwa wamewekwa chini ya udhibiti wa Shetani na ambao hawakuwa na uwezo wa kuachana na mtego wake. Kwa mtu kama huyo aliyevunjika moyo, mgonjwa aliyejaribiwa, aliyeanguka, Yesu anamwambia maneno ya huruma mno, maneno ambayo yalihitajiwa na yangeweza kueleweka. Wengine alikutana nao ambao walikuwa wakipigana vita vya papo kwa hapo na adui wa nafsi. Hawa aliwahimiza kuvumilia, akiwahakikishia kwamba watashinda, kwa maana malaika wa Mungu walikuwa upande wao na wangewapa ushindi. Mmoja asiye na dhambi anaonea huruma udhaifu wa mwenye dhambi. Wanadamu wanamchukia mwenye dhambi huku akiipenda dhambi. Yesu anaichukia dhambi, lakini anampenda mwenye dhambi. Hii ndiyo itakavyokuwa roho ya wote wanaomfuata. Upendo wa Kikristo ni mwepesi kulaumu, ni mwepesi kutambua toba, tayari kusamehe, kutia moyo, kumweka mpotevu katika njia ya utakatifu na kusimamia na kusimamisha miguu yake humo.